Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, nikujulishe taarifa kubwa na kuu ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa na tunaziweka. Lakini pia unaweza kutuma maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa Zoomer Online TV, na pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zoomer Media, tayari utakuwa unatupata hapo. Karibu sasa nikujuze taarifa ya kimichezo ambayo nimekusogezea, na langu jina ni Steven Mulaki. Karibu sana tuweze kuwa pamoja. Basi moja kwa moja tuanze na taarifa hii ambayo inahusisha klabu ya Young Africans, na nikukumbusha tu mwana Zoomer Online TV, miongoni mwa sajili ambazo ziliweza kufanya vizuri zaidi ama ziliweza kutikisa zaidi katika klabu ya Young Africans ni pamoja na usajili wa mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Mwamba wa Lusaka ama Clatous Chota Chama, mara baada ya kuweza kusajiliwa rasmi kabisa na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini usajili mwingine ambao pia ulikuwa ni wa kushtua kidogo ni usajili wa mchezaji aliyewahi kuitumikia pia klabu ya Wekundu Msimbazi kabla ya kuweza kuondoka ama kabla ya kuweza kutolewa na kurudi kwenye klabu yake na kwenda kutolewa kwa mkopo. Hapa namzungumzia mwamba huyu ambaye anajulikana kama Jean Baleke. Usajili wake pia umekuwa ukiwavutia wadau wengi, lakini pia miongoni mwa usajili mwingine ambao uliwavutia sana mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Young Africans ni pamoja na usajili wa Prince Mpumelelo Dube. Sasa ishu kubwa ni kuhusiana na ishu nzima ya Jean Baleke. Amekuwa akionekana mara chache sana akihudumu pamoja na klabu ya Young Africans hususan katika zile mechi za kirafiki, lakini pia amekuwa akionekana mara nyingi sana katika mazoezi ama akisafiri na timu hiyo. Sasa tumejiuliza sana kuhusiana na kwa nini mwalimu hamtumii mchezaji huyu ambaye alifanya vizuri ama mchezaji huyu ambaye aliwahi kung'aa sana akitokea katika klabu ya TP Mazembe. Nimekuja na majibu mtazamaji wa Zoomer Online TV. Sasa wacha nikupitishe moja kwa moja kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Young Africans, TP Mazembe pamoja na Al-Ittihad ya pale nchini Libya. Ni kwamba klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iko katika harakati za kuwashtaki klabu ya Young Africans ya Tanzania na Al-Ittihad ya pale Libya ikidai kutokuridhishwa na jinsi uhamisho wa mchezaji wao Jean Baleke ulivyofanyika. Ni kwamba Baleke ambaye awali alikuwa mchezaji wa TP Mazembe alihamishiwa kwa mkopo kwenye klabu ya Al-Ittihad ya pale Libya akitokea katika klabu ya Wekundu Msimbazi ambayo pia alikuwa akihudumu kwa mkopo. Hata hivyo, Yanga imefanikiwa kumsajili mchezaji huyo moja kwa moja kutoka Al-Ittihad, jambo ambalo TP Mazembe inadai halikufuata taratibu sahihi ambazo zilipaswa kufuatwa. Hata hivyo, TP Mazembe inasema haikushirikishwa ipasavyo katika mazungumzo ya kibiashara na makubaliano haya ni kinyume na mikataba iliyokuwepo kati ya klabu hizo. Kwa sasa ni kwamba Jean Baleke anashindwa kushiriki mashindano makubwa kama Ligi Kuu ya Tanzania Bara kutokana na mgogoro huo wa kisheria, na iwapo mambo yake hayatasawazishwa mapema huenda akakosa pia kushiriki mechi za kimataifa zikiwemo zile ambazo klabu ya Young Africans inashiriki, yani zile mechi za kafu, na anaendelea kucheza tu mechi zile ambazo ni za kirafiki. Hali hii ilijidhihirisha rasmi kabisa na wazi pale aliposhindwa kucheza dhidi ya Kagera Sukari ama Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba, ingawa alishiriki mazoezi na wenzake na hata kusafiri na timu yake. Jina la Baleke pia halikuwepo kwenye kikosi kilichotolewa saa moja kabla ya mechi hiyo, jambo ambalo liliweza kuzua maswali mengi kwa baadhi ya wadau pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga. Viongozi wa Yanga sasa wao wamesemaje kuhusiana na sakata hilo? Ni kwamba viongozi wa Yanga wameweza kukanusha madai ya TP Mazembe na kusisitiza kuwa taratibu zote za kisheria ziliweza kufuatwa ili kuweza kumpata mchezaji huyo, na wameeleza kuwa pindi swala hilo litakapowekwa vizuri, basi Baleke ataruhusiwa kushiriki kikamilifu mashindano mbalimbali zikiwemo Ligi Kuu ya Tanzania na michuano ile ya kimataifa, yani michuano ya Kafu. Hata hivyo, Kama Yanga itapatikana na hatia ya kushiriki katika biashara isiyo halali ya uhamisho wa mchezaji huyo, basi inaweza kuadhibiwa kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kulipa fidia kwa TP Mazembe, kufungiwa kusajili wachezaji kwa muda fulani na hata kufutwa kwa baadhi ya matokeo ya mechi endapo mchezaji huyo atakuwa ameshiriki kwenye mechi yoyote ya kimashindano ambayo klabu hiyo imeweza kucheza. Lakini viongozi wa Yanga wameendelea kuonyesha matumaini kuwa swala hili linapatiwa ufumbuzi na sio swala linalowasumbua, kwa sababu wao wanaamini walifanya biashara hiyo ama walifanya uhamisho wa mchezaji huyo kwa kuzingatia kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa na FIFA. Hivyo wao kwa upande wao wameendelea kuwatoa wasiwasi mashabiki wa klabu hiyo na kueleza kwamba Jean Baleke muda wowote mwalimu atakapojisikia kumtumia basi atamtumia uwanjani na kuweza kuonyesha kile ambacho amekuja nacho katika klabu hiyo. Nikukumbusha mtazamaji wa Zoomer Online TV, Jean Baleke kabla ya kujiunga na Al-Ittihad ya pale Libya alitokea katika klabu ya Simba ambapo alikuwa akihudumu kwa mkopo akitokea katika klabu yake ambayo ndio inamiliki ambayo ni klabu ya TP Mazembe. Baada ya kutoka Simba akaenda Al-Ittihad ikiwa pia ni kwa mkopo, lakini bado TP Mazembe wanaeleza kwamba walikuwa na haki ya kuendelea kuhusishwa kwa kila jambo ambalo linatokea kumhusu mchezaji huyu ama nyota huyu ambaye kwa sasa amesajiliwa na kutangazwa rasmi kabisa na klabu ya Young Africans. Viongozi wa Yanga pia wao waliwahi kuzungumza na kusema kwamba baadhi ya vitu vichache ambavyo vilikuwa havijakamilika kwa Jean Baleke, na siku hizi za usoni waliweza kutoa taarifa na kusema kwamba kila kitu kwa upande wa Jean Baleke kipo sawa. Hivyo ni kuona nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kitajiri. Kazi yetu sisi Zoomer Online TV ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa hizo ambazo zinakuwa zinatufikia kila mara. Kazi yako kubwa ni kuhakikisha umesubscribe alafu umegusa alama ya kengele na umejiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, lakini hakikisha unatembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kuandika Zoomer Media. Utatupata pale na utapata taarifa zetu mbalimbali na utaweka maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapo hapo Zoomer Online TV. Kwa sasa wacha niishie hapo kutokana na muda, sitopitia maoni ya watu, lakini taarifa yetu ambayo inakuja mapema sana kuhusiana na ishu nzima ya Ayoub Lakred, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, pamoja na wachezaji wengine kadhaa, nitakuletea baadaye, na hapo ndipo nitakaposoma jumbe mbalimbali ambazo zitakuwa zimetumwa na wewe mwana Zoomer Online TV. Kumbuka langu jina ni Steven Mulaki, nikutakia wakati mwema, baki salama, na hii ni Zoomer Online TV.